Karibu sana katika kitengo cha Ilikuwaje, kitengo cha mwisho cha kipindi, na siku ya leo niko naye the one and only,
Yep, walapa.
I tell you.
Hello.
Uh-huh.
Unajua nimetoka America, so kidogo Kiswahili is becoming a bit challenging.
Oh, really?
Yes, na chido, like unaona I cannot sustain like speaking Swahili throughout.
Get out of here.
Hey.
Give us a break now.
Hey, yes, but of course, but of course.
I tell you. Teacher Wanjiku, unasherehekea miaka 10 katika industry hii ya ucheshi, industry ambayo iko male dominated.
Yes. Yes.
Umemanage vipi kuketi relevant for 10 years?
Nakwambia hakuna kitu gumu, Masawe, kama hii industry yetu ya comedy. Unajua si rahisi kuchekesha watu.
True.
Yeah, it's very hard.
Kweli.
But with time, vile nilianza nikiwa na kauoga kidogo, sikuwa naelewa vitu nyingi, sikuwa naelewa kugogwa. Unajua tumegoga gogwa. Si unajua kugogwa naongelelea? Hii kugogwa, si kugogwa ya kama vile huyu gavana wetu aligogwa, si hiyo mgogo, ni mgogo hii ya nini? Ya kugogo pesa. That's what I want to say. Yes, hiyo.
Umesema si ile ya miau.
Si hiyo. So na nimeweza kukua kwa hizo miaka 10 kukaa kwa meza ya wanaume, inaitwa table of men.
Okay. Okay. True. I tell you.
Yeah? So na pia exposure kutoka huko nje, kuonana na watu. Nimepitia machallenges nyingi hapa kule. Kama kipindi yangu kansuriwa, nadhani unaweza kumbuka miaka kadhaa iliyopita.
Ulianza kipindi kikafutiliwa mbali.
Kile kipindi, unajua niko
I think it was sponsored, just a minute, it was sponsored na Airtel? Was it that one?
No, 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 it was not.
Okay.
No, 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 no.
Which program was that?
Hiyo ilikuwa huko kwa runiga ya Citizen.
Okay.
Yes. It was, niliingia hata kwa Guinness Book of Records kama the shortest show in the world. Juu ilichukua only 15 minutes.
Ilikuwaje?
Yes.
Ilikuwaje? Ilikuwaje kipindi kikafutiliwa mbali kikatolewa hewani?
Watu wananiulizaga ni nini ilitendeka, hata mimi sijawahi jua mpaka wa leo.
Yes.
So pengine hapo kwa maisha hapo mbele nitakutana na mtu ananiambia Teacher Wanjiku kulienda kukarudi kukafanyika.
Wajua tuliweza kuona vitu mingi sana katika mitandao, wakisema kwamba labda ulifura kichwa baada ya kupatiwa mamlaka, rather nafasi katika Churchill Show. Ukaona sasa unajiweza, unaanza show yako mwenyewe.
Kwanza kitu
Ukaanguka vipi?
moja, hiyo show hao ndio walinitia.
Okay. Oh.
Mimi vitu mimi nilikuwa nataka kufanya ilikuwa tofauti sana na mambo ya runinga. Unajua ukiitiwa kazi, unaitika. Sasa makosa ile nilifanya ni kwamba sikukaa chini kwanza nijiulize, sikujiita mkutano. Wacha niseme sikujiita mkutano. Kwa sababu vitu zingine unaitiwa lazima ufikirie mara ngapi?
Mara mbili.
Mara mbili.
Kweli.
Kwa sababu utaenda tu ingie hua. Na unakumbuka nilikuwa nimetoka tu Churchill Show immediately. Nikaruka kwa kipindi kingine. So I think pia mimi sikujipatia time. Nikiangalia hivi niwaone 18, nione hii ni kama haitafanyika.
Okay.
So but hizo ni lessons you learn in life and you move on.
Okay.
It is part of my 10 years journey and I appreciate it.
Okay. Journey.
In fact, pengine hata hiyo kipindi ingeendelea, singekuwa hapa mahali niko. So tunasemaga Mungu anakuletanga vitu zingine, anachukua vitu zingine, anakupatia zingine zile mzuri. Na pia bado pengine ningekuwa kwa hiyo kipindi, singeenda Ulaya na singerecogniziwa na Congress ya Houston. Nilikuwa huko.
By the way, how was that, my sister?
It was amazing.
How was that?
It was amazing.
Yani uamini kwamba today you're here meeting the, I tell you.
The Congress in Houston.
Okay.
Yeah. And of course, in those 10 years, nimefanya vitu mzuri sana sana. I've been able to, nime impact watu, nime inspire watu wengi wamekuja, most women now, we have a little bit of more women in comedy. So I've done a lot in the 10 years, and that's why I want to celebrate.
Okay.
Yes.
Nini unajuta pakubwa zaidi? Ukiangalia nyuma maisha yako unasema tu, hii najuta, singefanya 1, singefanya 2, singefanya 3. Ni kitu gani unajuta sana looking back?
I think ni trust. Kuna watu Nili trust na Kiswahili inaitwa nini?
Kuamini, kuamini.
Kuamini. Sema kumbe nimetoka Amerika kidogo inanishaganya. Yes, so kuna watu niliamini sana sana, nikachukua maisha yangu nikaweka kwa mikono zao, alafu wakani disappoint.
Sawa. Unaweza kuwataja pengine?
Siwezi wataja.
Okay.
Nikiwataja hiyo itakuwa mambo sijui aga ya BBI sijui nini. So yes. So nikawapatia maisha yangu na nikarelax. Nikasema washa nikae hapa, nimewapatia maisha yangu. Alafu hapo wakanishaganya, wakanipeleka hivi.
Kikazi ama maisha kibinafsi?
Kikazi. Naongelea kikazi. Kibinafsi hapana. Hiyo nakuaga niko rada. Naangalia hivi naona hii ya hii hainipeleki vizuri.
Unasema mzee ako sawa.
Mzee ako sawa, tuko sawa.
Okay.
Hapo mapenzi ni di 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 di. By the way, mtu yeyote anasikia ni kama anataka kurusha tumaneno kwangu twa mapenzi, nilishaenda.
Oh, okay.
Yes.
Wow, not available.
Yeah.
Speaking of mume wako, ni kwamba tunajua ni Victor Ber ambaye ni manager wako. How is it by the way kufanya kazi na mume wako? Yeye ndio anapanga ratiba yako, inakuwaje?
Kusema tu kweli kwa sasa tushazoea. Sisi ni watu kama watu wengine. Of course kuna kusosana hapa kule, lakini si kusosana ya kunyogana. Ni ile hapa umekosea, hapa tuko hivi. So tumeshazoea. Na kwa sababu sasa tunabadilisha management, pia yeye anasikia kidogo apatie mtu mwingine juu ameshoka, which namuelewa.
Okay. Oh, really? Kwa hivyo he's no longer managing you.
Yes, we are doing that. He will not. He's handing over kwa watu wengine.
Okay. Kwa nini mnazozana sana?
Hapana, hapana. It is time.
Oh, you've become a big star now.
Pia yeye kuna vitu zake zingine anafanya.
Okay.
Na ni kitu tumeongea sana kwa muda mrefu. So it is for the best. Lakini atakuwa tu, but yeye atakuwa hapa nyuma. Sasa yeye atakuwa director. Yeye ni wa kusema nyinyi watu ampeleki Wanjiku vizuri. So atakuwa bado ana oversee mambo nyingi sana.
Okay. Okay.
So
Wanasema kwamba mtu yote akitaka kuwa successful katika industry hii ni kwamba lazima akuwe na structure.
yeah.
So unaposema mnabadilisha team, team yako itakuwa ni ya watu wangapi?
So around 10 people because
Wow. Tutaku afford?
ni kama kidogo itawaremea. Okay. No, because
Hey, lakini seriously, 10 people, we can't afford you because kuna watu 10 lazima wakule.
kuna watu wa 10 lazima wakule.
Yeah.
So and that is hiyo ina include a lot of, kuna watu wa social media, kuna watu wa kudevelop content, kuna there is a lot that is going to happen. Na sahii unajua Teacher Wanjiku is a big name, it's a brand name.
Yeah.
Na inahitaji watu wa kumwangalia vile inafaa. So yeah, so it will be more than 10, but 10 ni kusema ni safe, ndio msipotee.
Okay. Okay.
So clients msipotee, it's okay.
Okay. Okay.
Tutasikizana, watu ni kuongea wanasikizana.
Sawa. Niko naye Teacher Wanjiku, I tell you. She needs no introduction by the way. Akizungumza unajua ni nani huyu yuko ndani ya studio. Iwapo una swali kwake, 22494 nambari yangu ya SMS, @MassaweJapani ikiwa ndio Twitter handle yangu. Okay, @MassaweJapani, Massawe double S, Japani double N. What's your handle? We.
My handle is Wanjiku the Teacher on Facebook. Instagram utanipata kama @TeacherWanjiku, na pale Twitter pia utanipata kama Teacher Wanjiku.
Wajua nimependa sana unazungumza kama Mkenya, Facebook, Instagram, alafu ukakuwa mzungu pa Twitter.
Yeah. Yeah, Twitter. Alafu zote ziko na blue tick, blue tick. Zote ziko na blue tick.
Oh, we can't you.
I am verified, my people.
Okay.
Niko verified.
Okay, where's the blue party?
Yes. Yeah. So you better recognize, yeah?
Okay.
Yep.
Ulitapeliwa nini?
Kuna fedha, kuna kikazi, tunaongea hivi, contract inaenda, ideas, unapatiana ideas.
Contract inaibebwa, unaona kwingine. And ideas are expensive.
Ideas are expensive, unakuta ndio ile iko pale kwa TV inafanywa. So it's been a journey, but hizi vitu zote nasema it has been a lesson. It's part of the journey.
Okay.
Yeah, they shape you, zinakutengeneza, unakuwa mtu. Kama sasa mimi naweza sema nimeshakuwa mtu, nimekomaa kwa industry. Ninaangalia hapa mbele naona another 10 years I think I would have, nitafanya vitu kubwa sana. Yeah.
Teacher Wanjiku, ulijua safari moja kwamba you'll one day be a comedian?
Ah, not really. It was unajua nilikuwa huku theatre, National Theatre, Kenya National Theatre, the Alliance Francaise.
Ulijipataje hapa? Yeah. Yeah.
In fact, Alliance Francaise, I think I've been there for quite some time.
Okay.
I think around 3-4 years. Yeah. And the reason why tunafanya show huko Alliance is because that is home. It was a home for me. Ndio ilinitengeneza. So
So ulikuwa ni mwigizaji tu?
nilianza hivyo kuigiza tu, kuigiza hizi comedy hizi comedy plays, hizi za kuigiza za kuchekesha. Alafu siku moja tu nikaamua I think naweza simama peke yangu, niachane na watu wengi. Nikasimama na hivyo ndio nilianza tu.
Oh, wow.
Of course sikuwa nachekesha. Mara za kwanza hapana.
Ilikuwa iwezi.
Mara za kwanza walikuwa wananiangalia tu sasa haka. Nasema kitu inagonga ukuta.
Na hii laughter yako, hebu cheka, huwa inakuja na full stop.
Nasema kitu. Yeah?
Aishi.
Haya, yes, kisheko yangu.
Okay.
Na tuko na another favorite character wa John.
Actually, nilikuwa nataka kuuliza wa John, it's been a minute.
Yeah. It's been a minute. It's been a minute.
Yeah, Haria, Auntie Haria.
Hello. Auntie Haria.
Okay.
Yes.
Nani alikuja na hiyo character?
Tulikaa tu kwa nyumba hivi tukafikiria tu. Tukasema
Na mzee.
hebu tupige simu. Hatukuwa hata tunajua tunapigia nani simu. Tukaanza tu kupiga simu. And then with time tukaweza ku bring the character in life, tukaipatia maisha, tukaipatia jina, that's how we develop.
Okay. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwanza unapigia pigia watu.
And is it a diary ama ni kila every time kuna new episode?
There is new episode all the time, new content, new content.
Okay. Okay. So it's not a diary.
It's not a diary. So actually in 2020 it will be official as a character. So we launch it.
Oh. Okay.
Tumelaunch wa John, it will be launched na itakuwa sasa character ya kuishi na maisha.
Wa John. Okay. Oh, wow.
Yeah. So apart from that, we are also, I'm going back to acting. So I do different kind of roles. Nitakuwa watu tofauti hapa kule.
Okay.
So those are the surprises that we have in year 2020.
Okay.
Yes.
Wow.
But I'm very excited about my show
Ambao ni kesho.
ambao ni kesho.
Alliance Francaise. Alliance Francaise iko wapi?
Iko hapo karibu na Nairobi University, Hazina Towers, just around.
Okay.
It's a French school, inajulikana sana.
Yes.
So if you're in Nairobi, pass by.
Yes.
Najua unasikizangu Kenya mzima wewe.
My friend, ni redio ya taifa.
Hey, you know people. Radio ya taifa hii, eh?
Don't joke. Yes.
Unasikizwa sana.
Kabisa.
So kwa wale wako Nairobi, please kesho tembeni hapo Alliance. Charges ni 1000. In fact, nataka kuambia hivi, usilipe 1010 shillings. Tunataka tu 1000.
Okay.
Na tusitume na ya kutoa.
Asiongeze.
Tuko sawa. So pia unaweza piga simu 0722 745 542.
Yeah.
Wacha nirudie tena 0722 745 542. Piga hiyo namba. Na please, wanaume by the way mnani text sana mambo za mapenzi. Nunueni ticket. Mwashe
Utaki mapenzi. Unataka wanunue tikiti.
nunueni ticket. So from 7 p.m.
Inaanza saa ngapi? Okay.
Mpaka kesho ni eve ya Jamhuri Day.
Yes.
So we will party.
Okay. Yeah, hakuna siku.
Itakuwa party after party.
Okay, let me ask you, ni wewe tu peke yake utakuwepo katika hafla yako ama kuna comedians wengine ambao umeweza kualika?
Kutakuwa na comedians wale tumealika, watakuja wa showcase. Mtu mmoja atakuwa hapo wa muhimu sana ni Shashira atakuwa.
Okay.
And unajua lazima because ame play a very big role in my career.
Amekuwa ni baba katika.
Baba yetu Shashira atakuwa hapo.
Okay.
Na other comedians na other acts on stage. Kutakuwa na musicians. We have a very big surprise tomorrow, so kujeni. Na kutakuwa na keki pia ya kukata. I mean, how are we celebrating 10 years without a cake?
Oh, wow. I know, right?
Yeah?
Kuna swali hapa Silas Mojako Yugi anauliza, hey, hivi ndio unavyozungumza hata ukiwa just yourself, yani just serious, when do you drop the accent?
I actually don't kabisa, because it has become part of me. So I think I forgot. It happens a lot of time because saa zingine najipata
Okay.
Nikaa naongea kawaida lakini nikaa siongei kawaida. So it has been part of me. I don't know.
Yaani hujielewi.
Sijui, nimekataa kutoka. The accent, it is stuck.
Yeah.
Hata in fact siku hizi watu wako in acceptance.
Yeah. Okay.
Wanasema hivi ndio naongeaga.
Do you get serious?
Yeah.
Let's say tukija kwa familia yako, unakuwa mtu sasa serious nyumbani kama mama.
Yeah.
Maanake wewe ni mama na wewe ni mke.
Yes.
Una watoto wawili kama sijakosea, watatu.
Watatu. Yeah.
Umri gani?
16, 10 and 4.
Wow.
Yes, nilianza mapema. Yes. I started early, nilianza mapema, nilianza mapema. Oh, itwatwa ilianza itwatwa ilianza mapema. Yes, so I do get serious. We, kwa nyumba I'm not like this.
Really?
I'm very serious. I'm a disciplinarian.
Uh-huh.
Wanaitangwa aje, I'm the bad cop in the house.
Okay.
I take no nonsense.
16, 10 and 4. Wote watoto wa kike wa kiume?
Wawili wa kike, mmoja wa kiume.
Okay.
Yes.
Wow.
So I'm very serious in the house. Na sitakagi mchezo, especially in matters concerning school and discipline in the house and chores.
Okay.
Hizi za kuosha vyombo na nini, you have to work hard. And I keep telling, naambiaga watoto wangu Masawe, yeah? Whatever I have right now, it is mine. Kazi yangu ni kukulea, nikupeleke shule, halafu uende ujitafutie pesa yako. Si ndio?
Kabisa.
Yes.
Motherhood inamaanisha nini kwako wewe?
It is very important to me kwa sababu ndio imenishape nikakuwa ule mtu niko saa hii. I always look forward to go kazini because I know there is somebody at home waiting for me wakuniitisha pesa. So it's a motivation for me. Na sisemi ati kama hauna mtoto ati hauna motivation. No, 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 no. I mean for myself, that is what is motivates me to go out there na nishekeshe watu na nikuje nyumbani nipate tutoto twangu hapo. So that gives me a lot of hope. And also in the society you get a lot of respect and yeah, na hizo values na instill kwa watoto wangu ni kitu ningetaka pia watoto wa watoto wao waone mama yangu alinifunza hivi.
Okay.
So it's very important to me, motherhood. Yes.
Okay. Wow. Niko naye Teacher Wanjiku na swali kwake 22494 nambari yangu ya SMS. Kumbuka kesho usikose kufika Alliance Francaise kuanzia saa 1 usiku. Kiingilio ni shilingi 1000. Sijui watu wanalipa vipi jamani. Kuna paybill number.
Yeah. Kuko na till number, lipa na M-Pesa, 833397.
833397.
97.
Iwapo ungependa iwapo hauna mpango ama hata kama una mpango, vunja huo mpango.
Yeah.
I think huu ni mpango poa zaidi.
Ah, huyu ni poa zaidi, utakuja tutasha, oh, itakuwa, oh, rara.
I know.
Mi nakwambia itakuwa madhuiti, itakuwa hivi baya, funning, burning fire.
Teacher Wanjiku 10 years nakuambia ki celebrates maisha yake katika ucheshi.
Yes.
833397, 833397 ndio till number. Iwapo ungependa kwenda ni shilingi 1000 peke yake. Are you comfortable financially, emotionally, spiritually?
Yes, I am.
Up.
Financially, emotionally, socially, politically. Okay, hapo kwa politically kidogo ni kama niko na Wakenya.
Ndio uko comfortable. Okay.
Yes, I am very comfortable.
Hapa kuna swali ambayo umeweza kuulizwa na wasikilizaji kama wawili baada ya kutoka kwenye redio. I didn't know you were once my colleague. Lakini uliingia kama nishatoka, eh?
Yes. Yes, I was nilikuwa nafanya kazi QFM na kina Kajairo.
Na kina Kajairo. Okay.
But mimi nilikuwa na Rashid Abdalla asubuhi. Rashid Abdalla na Munene.
Okay. Okay, na Munene Nyaga.
Munene Nyaga asubuhi.
Oh, really?
Halafu katika hizo harakati wakaanza kufuta watu kazi na wakafunga redio.
Okay.
Hata nilikuwa hapa Radio Jambo na Bram.
Okay.
Yes. So I've done radio but sidhani, sioni kama naweza rudi redio tena.
Kwa nini?
Kwa sababu redio kwangu ni kama kidogo inakufunga kidogo in terms of creativity. Inakukamua kwa sababu kila siku you have to, lazima ukuwe na kitu fresh unaambia watu.
Yeah.
And it's a very big challenge. Hata wewe Masawe na kuinamichiaga sana. Radio kila siku it's not easy.
It's not easy, by the way. Yeah.
Kutafuta content every day and what to talk about. So hiyo sidhani I would. Pengine I don't know, but ni kitu tu naweza kaa tena chini nifikirie kama nitarudi kwa radio tena.
Okay. Okay. Karani naye alikuwa anauliza ni vipi umeweza kusupport the youth kupitia kazi yako ya comedy?
So kuna vitu nyingi sana si hufanya na the youth, especially in schools na drama schools. Wakifunga shule, kuna mahali si huenda, tunakaa nao chini pamoja, wale wako interested. Unajua mimi kazi yangu ni ya kuchekesha. I'm in the entertainment industry. So wale mayouth wengi si udeal nao ni watu wako interested in entertainment industry. Pia kama sahii huu mwaka, sijui kama umesikia, niliweza pia kujengea watoto show, uliona?
Yeah, by the way, that was nice, eh?
In Mwiki Primary School. Yes.
Ilikuwaje? Nani walikuwa fadhili?
Tulianza tu idea, alafu nikatafuta watu wale wanaweza like kuja on board, na nikapata Unilever was one of them, Domestos, it's amazing.
Oh, wow.
So tutaendelea hivyo huu mwaka ingine wa kujenga show, kupatiana kuhusu sanitation na vitu kama hizo. So katika hiyo miaka yangu 10 I've done quite a lot.
Okay.
Yes, and I keep telling the youth, don't expect mayouth wengi hukuja wananiambia, "Teacher Wanjiku, mimi naweza chekesha." Alafu ukipatiwa nafasi unaona si yako. So ni very important uchague wewe kama youth what you want to do, unataka kufanya nini? What are you good at? Because not everybody can make people laugh. Yeah, it's not easy as you see it, and then you have to put in the work. Wanakujanga na wanataka tu wapewe, wanadhania wataingia na wakue famous, wajulikane. No, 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 no. It is a step at a time.
Ilikuchukua miaka mingapi kujulikana? What was your breakthrough?
Breakthrough yangu ilikuja in I think 208 in Churchill Show. That's where the big breakthrough came, because I was there behind the scenes. I was still doing, nilikuwa nafanya comedy stand up, yeah, but in a small scale. But sasa vile nienda Churchill Show, huko ndio sasa kikaumana, nikajulikana, nikakuwa tisha, kukathukana, nikakuwa ndio huu mimi sasa hapa mpaka niko na masawe.
Ukajulikana. Okay. Oh, please.
Yes. So yes.
Kuna mtu msikilizaji mmoja kwa jina Boniface alikuwa anauliza katika industry, umekuwa kwa industry kwa miaka 10, ni what platform yako ambayo imeweza kufunguka zaidi na kwa kweli una looking back unajivunia zaidi?
By platform, platform zangu zile kwanza zinafanya vizuri sana ni Facebook na Instagram. Next year ndio tuna launch officially our YouTube, tulikuwa tumelala kidogo. And also next year we are doing a lot of collabo videos, especially na the upcoming young comedians.
Comedians.
We have been able to establish around 10, so itakuwa a very big boost for them.
Please niambie Brenda Jones yuko katika hiyo orodha.
Wale Brenda Jones, President Kingston, President Kingston ndio umeamuka,
President Kingston. I tell you.
Nikuletea kachai. Huh? Yes, so I mean itakuwa kitu mzuri sana. So through my platform is when I will expose so many other young entertainers wale wametujoin, wale they are doing very well in the industry. So niko very excited about 2020.
No.
Itakuwa mambo hot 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 hot.
Wow.
Yeah, yes. Na ukisaidiwa usaidike, ukiinuliwa inuka kama umeenda umeenda, si uinuliwe alafu siku mbili ushaanza hapa kukua na kichwa gumu, sasa umefika. No, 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 no. Nina shida nikisema comedy ni 360, yeah, ni discipline, kuja na discipline, integrity, respecting other people. So it's a whole new thing. Ndio nimefika hapa ni kwa sababu I incorporate all those things, na pia kusherewa.
Okay.
Wasanii mnasherewagwa sana, wacha niwaambie wale wananisikiza.
Kuchelewa.
Kusherewa, kukuja like you don't keep time.
Oh, okay.
Yeah?
Nidhamu tu.
Nidhamu tu. Kama si mimi Massawe nimekuja mapema hapa. Si uliniambia nikuje 12:45.
True. 12:45.
Si nimekuja 12:30.
I tell you. I tell you.
Si ndio hiyo? Yes. So it's discipline and respect and knowledge. Ni muhimu sana mutake kujua vitu. Soma vitabu. Soma vitabu, ingia kwa mtandao, sahii tuko era ya mtandao, get to know things. Ukipata knowledge you will not die, hautakufa. Knowledge is good and knowledge is power.
Yeah.
Yeah, ignorance ndio ugonjwa. Don't be ignorant. Yes.
Kwa hii miaka 10, Teacher Wanjiku, ni kitu gani umejifunza kwa maisha yako? Yeah.
Nimejifunza kusikiza.
Which ina play a very big role in my life, that lazima nisikize huyu mtu hata kama ninajua aje, hata kama nimefikisha hii miaka 10, I have learned to listen to other people and their opinion. Na unajua, necessarily if you give me an opinion, it does not mean I will use it, but I will listen to it. So listening has been one of the greatest thing I have learned in my career. And I listen to even hawa wadogo like Brenda Jones. We talk na nasikia, namsikiza vile anasema, hata kama ni wajuzi. So listening, you listen more. Actually, that's it, listen more, talk less.
Okay.
Yes, but hapa ni radio interview, so lazima niongee sana. Ningekusikiza tu Masawe tu, lakini sasa.
Can you consider yourself a successful comedian?
Yes, I am very successful.
Wow.
I'm very successful. And the reason I'm saying that is because tulianza na brand, hatukujua itaenda wapi, na sahii ndio hii imekuwa kubwa. Tumeenda American tour. I visited seven states.
Wow.
Yeah, nikaweza kumeet watu wazito, the Congress in Houston, wakanipatia zawadi. I was awarded. Mimi in fact siku hizi naringaga kidogo nikisema awards zangu ni kama nasiedeaga tu Amerika. Juu huku sidhani kaa nimepewa huku nilipewa moja.
Wanasema nabii asherekewi kule anakoishi. Yeah.
So nikapata award ya the most influential woman in my time. Nikapatiwa lifetime achievement award wa decade in comedy, yani.
Wow.
So I've actually done quite a lot and I've gotten quite a lot. I would call that success.
Okay. Okay.
Hiyo naweza ita success.
Okay. Turudi nyuma kidogo.
Yeah.
Umesema una watoto tatu, 16, 10 and 4. What happened to your baby daddy?
Ah, okay. That I don't discuss it because it's not. He's no longer part of us.
Okay.
He's no longer part of us, which is okay. Mi nasemanga watu wale hawa, vitu hasiwezi kutana ni milima. Yeah. Takutana tu hapo mbele.
Okay.
Na tutasheka. And
Ni kwamba alihepa majukumu yake ama ni kutengana mlitengana?
ni majukumu tu.
Okay.
Wanaume si mnajijua na majukumu.
Aki Teacher Wanjiku.
Unagoga na unapotea.
You should have seen her face.
Eh? You just goga and you go. You tour and then you twarokia. Yeah? Wanaume, can you take care of your responsibility? Saa zile umeshapa katwa, kaa nako. Eh? Jitokeze. It's not necessarily, by the way, imaanishi ukigoga mtu katwa umpatie mimba. Haimaanishi mukae pamoja. You can also have an arrangement.
Okay, but did it break you?
Yeah.
Ilikuvunja? How old were you?
Ah, nilikuwa kasichana kadogo kadogo sana. Actually, it's immediately after high school.
Okay.
So when I was going to college, I had my daughter, which was very hard for me. Ilikuwa kitu gumu sana kufanya. But nakaangaliaga siku hizi, hata ukikaona huwezi sema ni kagu. Ni karefu, karebo, yeah. Si ka light skin, but very pretty. Yeah, so pia hako kamenisaidia, kalinisaidia kutone down. Unaona? Hii unajua katika between 18 and 24 years, hapo si ndio party after party.
Yeah. Yeah.
Mimi sikufanyaga party after party, saa hii ndio ninafanya party after party because I've accomplished a lot na ninakaona. So yeah, I also have my karitu one. Kuna mtu aliuliza swali ya kama kuna mtoto I taking out.
Taking after you.
I think my 4-year-old will.
Yes. Okay.
Kanapenda kuchora sana, kanajiexpress, she's very loud, she's me.
Okay.
Kanaogeaga sana na katakutoa ragi, she's not shy, akajifunikia hivi ati kanaogopa.
And your son?
Yeah. My son is, oh, huyo ndio mdosi wa nyumba, huyo ndio anatuangaliaga. He's 10, he's turning 10 in January.
Okay. Okay.
So he's the boy in the house. He takes care of all the women. He protects all of us. Tukienda mahali nasema, "Mama, uko sawa? Nicole, you okay? Zuri, are you doing okay? Okay."
Okay.
Yeah.
Wow.
So yeah.
Kwa mababa ambao hawatekelezi majukumu yao, unaweza kusema kitu gani?
Kwa nyinyi mababa ambao okay, nimeongea na sauti.
Yes.
Yes. Kwa nyinyi mababa ambao hamshukui majukumu yenyu. Shame on you. Eh? Shame, shame, shame on you.
Huo mtoto mlitengeneza mkiwa wawili kama mmejifunika blanketi moja. Alafu mnatoka huko nje munakana, unasema huyu si wangu, na wewe ndio ulikuwa huku uko hererere, uko hererere. Eh? Na alafu unakuja unasema ati woi, mimi unajua sijui kama hatuko tumeongea hivi. Okay, sasa imefanyika, tufanye nini? Ikishafanyika imefanyika. Take care of your responsibility. Washeni kupotea, kukosa kuchukua majukumu yenyu kama wanaume. Nikikumbuka kitambo Masawe, our parents hata kama walikuwa wanazaa watoto wa 10, walikuwa wanang'ana. Walikuwa wanang'ang'ana. Eh? Walikuwa wanang'ang'ana. Na wanasema twende twende. So take care of your responsibility. Washeni kukana. Na nyinyi wanawake, by the way, because there is also the woman, msikataze hawa wanaume kuona watoto wao. Masawe, pia tuko na hiyo sana.
Yeah.
Women refusing the men to see their kids. Ni muhimu sana. It has to go both ways. Eh? Musikuwe na hasira. Watoto is a blessing from God. So please take care of your responsibility. Sawa sawa, watu wangu, wanaume mnanisikia? Huko Wakitare na huko kila mahali.
Okay.
Yes.
Kesho basi Teacher Wanjiku atakuwa anasherehekea miaka 10 katika industry hii ya comedy, na itakuwa ni Alliance Francaise kuanzia saa 1 usiku. Alliance Francaise iko mjini eneo gani kama sijakosea dadangu? Wanjiku, Teacher Wanjiku. Alliance Francaise iko katika eneo gani?
Alliance Francaise iko University Way. Nairobi University opposite.
Okay. Okay.
Kuna Hazina Towers, alafu kuna the Alliance Francaise.
Okay.
Yes.
Okay. Kwa hivyo iko mjini kabisa. Ukitaka kwenda katika show hii unailipia shilingi 1000, till number ikiwa ni 833397, 833397, shilingi 1000. Kama una mpango kesho saa 1 usiku basi usikose.
Hiyo ndio mpango kubwa huku Nairobi, by the way.
I know, by the way.
Yeah, it's the biggest.
Yeah, it's going down.
It's going down.
Teacher Wanjiku at 10.
Alafu of course mnajua I'll bring my A game, jokes kibao pale.
I tell you.
Alafu pia nitawapatia my experience in America. Oi, don't miss, don't miss.
Wow.
Vitu nilijionea lazima niwaambie hapa nyumbani.
Basi share just a little bit sneak preview.
Sasa nilipanda ndege. Kuna mtu aliniambia ati nikiingia kwa ndege niitishe wine. Unajua huko sikunywagi pombe lakini I don't mind my wine. Niitishe wine. Nikaitisha wine ya kwanza. Makamadamu kakakuja, hey, excuse me ma'am, what are you going to have? Nikamwambia, nipatie some tea, biscuits na wine. So kila chakula nilikuwa naitisha wine. Nikafika mahali nikasikia aibu. Nikaona, hai, I think nimeitisha hii wine sana. Nikajua huyu nitamshaganya. Ajui kule nimetoka. Nikatoa kiwigi. Nilitoa kinywele, akarudi akashanganyikwa akashindwa. We, ulikuwa hapa? Nikamwambia, yeah. No, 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 ni rafiki yangu ametoka ameenda washroom. Kanuzo, okay, nikuletee nini? Nikamwambia, niletee wine, nilipatie tu wine, alafu uletee huyo rafiki yangu ameenda kwa show. Oi! So experiences, vitu nimeona, come tomorrow is going to be amazing. Na utaona nikitoa kiwig, ukweli nitakitoa.
Okay. Really, eh?
Nitakitoa.
Kuna nini hapo chini? Si utoe hapa saizi tuone. Ushuhuda.
Okay. Unajua mi sipendi madea hapa.
By the way, oh wow.
Umeona niko na two lines. By the way, watu wananisikiza, niko na two lines.
Yeah.
Two cornrows.
Unaweza ingia kwa YouTube channel Radio Jambo.co.ke.
Look at that. Ingia kwa YouTube channel ya Radio Jambo alafu uone vile kumeenda.
Si mbaya, utu twako tumetengenezwa vizuri.
Si unaona vile ni tuzuri?
Kuna two lines twa wig zingine.
Hii hata ukininyang'anya hata ni mimi nitakuwa sawa, mimi nitatembea tu.
Utatembea tu.
Nitaendelea tu na maisha yangu.
Uko tu sawa.
Niko tu sawa.
Okay.
Anywho's, asante sana Masawe.
Thank you.
Nimeshukuru sana.
Karibu sana.
Hatupatangi hizi opportunity mara nyingi.
Lazima wanawake tusaidiane hapa nje.
Lazima tusaidiane. Thank you so much for your support.
Okay.
Nimeshukuru sana.
Anytime. Yeah.
Nimeshukuru. And you look beautiful.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Wow.
Wow.
By the way, guys, pia me, I look very beautiful. Rangi ya dhao, kakitu kanaweza tota totio is me, my people, is me.
Akiatika kitu kanaweza kufanya nini?
Kanaweza tota totio. Unaona vile mtu anashaguaga nyanya ama avocado unaifinya finya.
Yeah. Ukifinya finya.
Mimi unaweza ni tota totia hivyo.
Oh, okay.
Hiyo ndio kutotia.
Safi, we had a good time. Kesho pia ni siku majaliwa Mwenyezi Mungu.